Simba wengi walikuwa wana waoga, wakishaona swala kama hili, da jamaa hawana uoga. Simba na Yanga sio timu za kuchezea hizi. Umeelewa?
Lakini Ngungu yupo.
Na ndio maana sisi tunamwomba nani, mama atusaidie hili swala, kwa sababu kama aliweza kuwasaidia Yanga wenzetu msimu ile misimu minne ile sisi tunachukua Yanga.
Sasa GB nguvu zote zimeshindikana mpaka mama ndo watoe kina Mangungu.
Kwani Faisali, kwani mbona aliwasaidia Yanga kwa Faisali? Si alimsaidia Faisali?
Ona nyinyi wasaidie kwa kina Mangungu.
Hey, sasa wewe hivi maslahi ya watu wawili na maslahi ya watu milioni 20 wa Tanzania wake. Mimi najua mama ni msomi. Mama na anajua mama anapenda wananchi wake, na ndio maana unaona tunaishi maisha ya raha.
Hili litaisha.
Anaipenda michezo. Mimi naamini kabisa litaisha. Hadi sasa hivi analifanyia kazi, nishaongea. Tunamuomba kabisa kwa sababu uchaguzi si mwakani.
Basi tumuombe mama hapo.
Unaelewa? Uchaguzi ni mwakani na sisi Na ndo tunamuomba hivi.
Tumuombe mama kupitia kamera zetu.
Uchaguzi ni mwakani na sisi ndo wapiga kura wake. Yeye kama anakubali wapiga kura wake tuteseke, yani tuingie na stress kwenye uchaguzi, sawa? Lakini sisi tunaamini yeye uwezo wa kulimaliza hili analo. Umeelewa? Hivi Watanzania wako milioni 20 wanateswa na watu wawili. Yaani maslahi ya watu wawili na maslahi ya watu milioni 20.
Wawili hao kina nani?
Wawili si Mangungu na Try Again. Umeelewa? Umeelewa? Mangungu na Try Again ukiongeza na wale wajumbe wao hawazidi hata 15. Sasa watu 15 hawatesi watu milioni 20 wapiga kura wako ambao watakupigia kura mwakani 2025. Na ninamwahidi mama kama atatusaidia ili akilisovu, asihangaike kupiga nini? Kupiga kampeni. Kampeni ya watu wa Simba niache mimi. Hakuna mwana Simba wote atakayepiga kura kupitia vyama vya upinzani. Wote tutaipigia CCM. Na hata viongozi wa CCM nalo watusaidie hili.
Ila watoke tu hao.
Watoke tu. Umeelewa? Katibu mwenezi wa CCM. Umeelewa? Ni mwana Simba yule. Hebu tusaidie ni hili. Tulia Ackson, spika wa bunge. Tusaidie hili. Majaliwa ni mpenzi na mshabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba. Hebu tusaidie ni hili. Umeelewa?
Mangungu shida.
Ah, shida. Hivyo watu wawili jamani watusumbua Tanzania milioni 20.
Haiwezekani.
Umeelewa? Hivyo kwa mfano wapiga kura wa uchaguzi uliokwisha walikuwa milioni 15. Tanzania tuna milioni 70 sasa hivi, 60 70. Umeelewa? Milioni 20 wako Simba, milioni 20 wako wapi? Yanga. Milioni 15 hawapo kwenye siasa wala wako kwenye mpira. Milioni 15 wako kwenye siasa. Sasa milioni 20 ya Simba iseme yote. Simba inaenda vibaya, ngoja turudi kwenye, tuiache Simba sasa turudi kwenye siasa. Wewe unafikiri itakuwaje?
Msaada unahitajika.
Siasa itakuwa ngumu. Sasa afadhali sisi watu milioni 20 huku kwenye Simba yetu tukae kwenye Simba. Twende tukapige kura kuliko sasa turudi kwenye siasa.
Kwa GB 64 amani sasa hivi ndani ya Simba haipo.
Amani ipo. Simba haiwezekani ikakosekana amani, ndio maana unaona hatujamwaga damu. Ukienda klabuni watu wanakaa wanapiga story pale kwenye vijiwe na nini, hapa unaona tunakaa sisi tunafuata sheria.
Lakini bado hamjajua muktadha wao.
Hatujajua muktadha wa nini wa hili swala. Lakini tarehe 15 Jumamosi kwenye mkutano mkuu wa dharura ndipo kitajulikana mbivu au nini au mbichi. Umeelewa eh? Tumeitana kwa amani na tumeomba serikali na tunafuata taratibu zote za kiserikali.
Ila lengo Mangungu na Try Again waachie.
Waachie.